For us, the first game, we are continuing the Premier League, the games. We are start playing the games, the second round. The first game for us is the Simba. So I think this is the historic day for Tabora Regia. For my fans, this is maybe the football public day. For us, this is the big challenge, good opportunity, and for me, every one game it's actually the same. Everyone opponent's team, I am respect the same. Everyone game for us, it's not easy, many times very difficult. But I have the huge confidence. My players have the huge confidence. I'm don't afraid. My players also don't afraid. And just I want to see tomorrow the our stadium, the full, so must to be the full house. And then let's go. 11 against 11. So I'm what I'm saying. So coming the one big team. I don't like talk too much about the Simba. Everyone knows who is the Simba, but also I know what is the Tabora for me and who is the Tabora. And for my players, for me, it's the most important now people in my life. So I hope we are ready for not only for tomorrow. So tomorrow it's for me not first and last game. Tomorrow we are just continuing the league, but I hope we are ready for next 17 games. And what I'm said, for us, for Tabora United, every game it's very important.
Swali.
Okay, coach, you are
No, I don't like talk about the Simba. I don't like talk about the Simba new players, old players. No, I don't like talk about the Simba results, what he played the first game, if this is the question. So this for me not important. So for me important is my team and what I'm tell to you. So just I'm respect the Simba. Lot of special, the head coach, very experienced, the coaching staff, the players. But I don't like talk too much about the Simba, how Simba play or new players, old players. This is for me not important.
So what's your precautions toward tomorrow's game against Simba?
Secret.
Any questions? Kuna mtu ana swali?
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Musa, nitajieleza Kiswahili lakini kwa jina naitwa Hamisi Musa, ambacho nilikuwa naomba mchango wangu mkubwa sana, yani ambacho huwa kinaniuma sana kwenye upande wa marefa sana.
Kuna swali lingine? Swali lingine.
Namalizia.
Hapana, sio swali. Hamna mtu mwenye swali lingine. Hilo swali alimhusu kocha. Please.
I'm answering for any one question, no problem. Just ask me, no problem. No problem for me.
He asked about the that's why they stopped.
Ref? No.
Yes.
Okay, I'm answering for him. Hello. About the referee. About the referee, it's question.
Kuhusu referee.
Namalizia swali.
But no.
Yeah, about referee.
No, good luck. Good luck for that three gentlemen. Good luck for that three gentlemen. I wish all the best.
Another one?
No question.
Eleza mpango wa mechi ya kesho.
Asante. Mimi kama team captain Saidi Mbati, si kama team tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ukija ukiangalia hii ndio itakuwa mechi yetu ya kwanza kwenye msimu wa 2024, kwa sababu msimu uliopita tulimaliza na timu kubwa. Kwa hiyo msimu unaanza, tunakuja kuanza na timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na kama timu tumejiandaa vizuri. Tunajua Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wengi wazoefu, wachezaji wakubwa, lakini sisi kama Tabora United tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tuna imani tuna deni kubwa na wana Tabora, kwa sababu kila tunapocheza kwenye mkoa wetu wanakuja kutusupport. Kwa hiyo tunajua tunaenda kifanya kitu gani siku ya kesho. Tunaomba wapenzi, wadau, wana michezo wote waje kwa wingi siku ya kesho. Kuna kitu tunaenda kuandalia.
Kuna mtu ana swali?
Kikubwa sisi tumejiandaa sisi kama sisi kwenye maelekezo ya mwalimu wetu pamoja na benchi la ufundi. Sisi hatuangalii wao wametoka kushinda au wamepata matokeo ya aina gani. Sisi tunaangalia aim yetu si ni nini, Tunavyoenda kukutana na mpinzani wetu. Hicho ndio kitu ninachoenda kukiangalia sasa. Kwa mashabiki ndio maana niliwaambia mwanzo waje kwa wingi. Si timu yetu hatujawahi kupata matokeo mabaya kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki wetu waje waone kile kitu tulichokiongeza kutoka kwenye timu yetu. Watafurahi naamini.